Online TV.
Siku chache baada ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuruhusu mikutano ya hadhara, Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza msimamo wake kuhusu uamuzi huo, ambapo katibu mkuu wa chama hicho Ndugu Daniel Chongolo amesema ni fursa muhimu kueleza wananchi kile ambacho serikali imewafanyia wananchi. Akizungumza mbele ya Rais Samia kwenye kilele cha matembezi maalum ya UVCCM kuadhimisha miaka 59 mapinduzi matukufu ya Zanzibar leo, Chongolo amesema chama kimefurahishwa sana na uamuzi huo. Nikuhakikishie hiyo fursa, wala usiwe na wasiwasi nayo, tupo makamanda wako, tupo timamu, tutahakikisha hiyo fursa tunaitumia ipasavyo kuhakikisha tunapeleka kwa umma kile ambacho serikali inakifanya. Tunakuahidi katika kutekeleza hilo la mikutano, tutafuata sheria, taratibu na miongozo yote iliyowekwa na serikali katika utekelezaji na uendeshaji wa mikutano ya hadhara.
Ndugu mwenyekiti, nitumie fursa hii pia kukupongeza sana kwa uamuzi wako wa kufungua mikutano ya hadhara nchini. Chama cha Mapinduzi kimefurahishwa sana na uamuzi wako wa kuruhusu mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa. Kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, hiyo ni fursa muhimu na kubwa sana, kwani tunakwenda sasa kuitumia kuelezea umma kile ambacho serikali zetu zinakifanya katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Nikuhakikishie mwenyekiti wetu wa chama na mgeni rasmi, hiyo fursa wala usiwe na wasiwasi nayo. Tupo vijana, tupo makamanda wako, tupo wasaidizi wako ambao tuko timamu. Tunakuhakikishia tutaitumia ipasavyo kuhakikisha tunapeleka kwa umma kile ambacho tunakifanya kupitia serikali mnazoziongoza wewe, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Rais Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sisi tukuahidi tu katika kutekeleza hilo la mikutano, tutafuata sheria, taratibu na miongozo yote iliyowekwa na serikali kwa ajili ya sisi kutekeleza uendeshaji wa mikutano yetu ya hadhara. Ndugu mwenyekiti, lakini pia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunakupongeza kwa uamuzi wako wa kuunda kikosi kazi cha kufanya mapitio ya jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini. Eneo hili ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025, kwani tumeahidi kuhakikisha haki za raia wetu zinalindwa na asitokee mtu kumuonea mtu mwingine. Hivyo tunakupongeza kwa mabadiliko hayo, kwa uamuzi wako, kwa msukumo wako na kutengeneza timu ya kwenda kufanya uchambuzi ili kukushauri namna bora ya kuendeleza na kujenga mfumo imara wa utoaji haki nchini. Hongera sana Mheshimiwa Rais, na mimi nikuhakikishie kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tuko timamu kuhakikisha yote unayoendelea kuyafanya, yakiwemo yale uliopewa kibali na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ya kufanya mabadiliko ili kuimarisha serikali unayoiongoza. Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie tupo na wewe, tutaendelea kuisimamia, kukulinda na kuhakikisha tunakusemea pale popote panapohitaji kukusemea. Tunayasemea yale mnayotekeleza ndani ya serikali zetu, kwa sababu ni wajibu wetu, kwa sababu ni sehemu pia ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu.
Katika wakati huo huo, Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan amesema zama za kutukanana na kupigana katika siasa zimefika mwisho, kinachotakiwa ni siasa za hoja.
Kwenye mikutano kutatokea wengine ambao watakuja na kasi ya malumbano. Nataka niwaombe vijana wa Chama cha Mapinduzi, msiende kulumbana, jibuni hoja. Jibuni hoja kwa ushahidi, kwa takwimu, kwa kila kitu. Jibuni hoja, msiende kulumbana. Jibuni hoja. Kwa sababu wanasema ukisema kwa ustaarabu na kuchagua ya kusema, wewe unajiamini. Na kama unajiamini huna haja kupayuka. Unajibu hoja yako kwa kujiamini na kwa ushahidi. Lakini unapobwabwaja na kupayuka ni ishara ya woga. Sasa niwaombe sana msende kupayuka, nendeni kajibuni hoja. Katibu mkuu wa chama amesema hapa tuko tayari, tutaitumia fursa. Naomba mkaitumie fursa ya mikutano ya hadhara kwa kujibu hoja na kueleza yale serikali yenu iliyofanya. Lakini katika haya sisi Chama cha Mapinduzi tunajipanga hivyo. Kuna vyama ambavyo havijipangi hivyo, watakuja na ya kwao, watakuja kutu challenge, watakuja kutukosoa. Naomba sana tunapokosolewa tuyaangalie yale ya kweli, tuyachukue, tuyafanyie kazi, yawe makosa yameondoka. Yale ambayo si ya kweli, twendeni tukajibu kwa hoja. Lakini kubwa ni ustahamilivu. Usipokuwa mstahamilivu, utapandishwa kwenye jukwaa kujibu hoja, hutokwenda kujibu hoja, utapayukwa sawa sawa na yule aliyekutia ufunguo ukapanika. Kwa hiyo niwaombe sana tujipange, vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini jengine, mtakapokuwa mnakosolewa, mtakapofanyia kazi yale ambayo yamekosolewa, tufanye mabadiliko ndani ya chama. Yale tulionayo kila siku, mwelekeo wa kila siku, tuache. Turudi tuwe wamoja, turudi tuwe chama kinachoongoza nchi, turudi tuwe chama kiongozi. Wengine wale wote tuliwazaa sisi. Kwa hiyo tuoneshe kwamba sisi ni wazazi na sisi ni kiongozi wa siasa ndani ya nchi hii. Utakapokwenda kupayuka ukajibu hoja za ovyo na nini, hapo huoneshi uongozi. Uongozi ni kuonesha njia. Twendeni tukaoneshe njia wengine. Tutakapoanza sisi, na ni kawaida, kama anakuja mtu anakutukana tu, anakutukana tu, hujibu, mwisho atajikaa kitako ajitathmini, sema kimbona naye mchokoza hachokozeki, nadhani nina kasoro, atarekebisha kasoro yake. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni tukafanye mabadiliko ndani ya chama, ndani ya jumuiya zetu. Yale tuliyoyazoea, maugomvi kati yetu yakaachwe, yakakome. Tunakwenda kwenye mapambano ya kisiasa, tunakwenda kwenye kutetea nafasi yetu ndani ya nchi hii, tunakwenda kuonesha kwamba sisi ni chama kiongozi. Kwa hiyo twendeni kwa kujiamini, twendeni tukiwa tumejitayarisha, twendeni tukiwa tumebadilika, sio wale wale, huyu kamchokoza huyu, kamchokoza huyu, ana kundi hili, huyu ana kundi hili. Hatutafika, hatutafika ndugu zangu. 24 tuna uchaguzi wa TAMISEMI na ni uchaguzi muhimu sana kwa chama chetu. Tukienda tumegawanyika, hatutafanya vizuri. Twendeni tukiwa wamoja. Lakini tukisha kubadilika sasa, linalofuata ni nini? Ni kuijenga upya nchi yetu. Yale makando kando tuliyoyazoea tuyaondoshe, tujenge upya nchi yetu. Asante. Naomba maji. Kwa hiyo niseme tena kwamba sasa niwatake vijana, pamoja na kutimiza malengo ya falsafa hiyo ya maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujijenga upya, sasa niwatake Na niwaambie kwamba zama za ugomvi, kupigana na kutukanana katika siasa sasa ziishe. Twendeni na hoja za maana, twendeni na hoja za kujenga.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.